Waziri Mkuu Mizengo Pinda asema Tanzania inapaswa kuangalia ni aina gani ya uwekezaji kwenye viwanda unaofaa kuchukuliwa kwa manufaa ya nchi. Majeshi ya nchi 17 duniani yashiriki kwenye gwaride mjini Beijing, China, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 70 tangu China iliposhinda uvamizi wa Japan. Na katika michezo, TFF yatangaza rasmi gharama za viingilio.
Naam, mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, karibu katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Wasomaji ni mimi Boniface Magupa, mwenzangu hapa ni Baraka Ngemba. Taarifa hii ya habari pia unaweza kuipata kupitia tovuti yetu ya channel10.co.tz. Moja kwa moja tunaanza na habari za kitaifa. Waziri Mkuu Mizengo Pinda amesema wakati Tanzania inajiandaa kutekeleza awamu ya pili ya mpango wa maendeleo wa miaka mitano 2016-2020 ambao unalenga kukuza viwanda nchini, haina budi kuangalia ni aina gani ya uwekezaji unafaa kuchukuliwa kwa manufaa ya nchi. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo jana wakati akizungumza na mabalozi na wageni mbalimbali waliohudhuria maadhimisho ya miaka 70 ya uhuru wa Jamhuri ya Kisoshalisti ya Vietnam na miaka 50 ya kuanzishwa kwa mahusiano ya kidiplomasia baina ya Tanzania na Vietnam yaliyofanyika jijini Dar es Salaam. Mawasiliano TEHAMA pamoja na ujenzi wa nyumba za.
The achievements of the past 70 years demonstrate the strong commitment of the government and people of Vietnam in building a strong nation as we know it today. Your Excellency, as we join you in celebrating this historical day, let me take this opportunity on behalf of the government and the people of Tanzania to extend our heartfelt congratulations to His Excellency Truong Tan Sang, the President of the Socialist Republic of Vietnam, and through him to the government and the people of Vietnam all over the world for making such a historic day.
Naye balozi wa Vietnam nchini Tanzania Vo Thas Nam amesema tangu ipate uhuru nchi hiyo imekwisha weka mahusiano ya kibiashara na uwekezaji na nchi 220. Toka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.
Naam, asante sana Moses Masenga kwa taarifa hiyo. Chama cha Mapinduzi mkoani Mtwara kimewataka wakazi wa mkoa huo kutosahau historia ambayo ndiyo dira ya mwelekeo wa mabadiliko yanayoendelea kutokea nchini. John Kasembe anaarifu zaidi.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoani Mtwara, Mohamed Sinani, akiongea na wakazi mkoani humo wakati wa mkutano wa kampeni ya kumnadi mgombea urais kupitia chama cha CCM John Pombe Magufuli, mgombea ubunge Hassan Mudi pamoja na madiwani wake, amesema kutokana na mabadiliko ya kimaendeleo yanayojitokeza mkoani humo kupitia miundombinu na uwekezaji uliopo, wakazi hao wametakiwa kutosahau historia ambayo mikoa ya kusini ilikuwa kama imesahaulika kimaendeleo.
Tumesahau mto Ruvuma kulikuwa hakuna pantoni, leo kuna pantoni. Tumesahau kwamba umeme Mtwara tulikuwa tunapata kwa mgao, leo kuna umeme wa kuaminika. Sasa hii ni historia, historia haisahauliwi.
Na hili mimi sitakubali, nitakufa nao kuhakikisha watu wa Mtwara kwanza wanapata ajira.
Awali akiwahutubia wakazi mkoani Mtwara, mgombea urais John Pombe Magufuli ameahidi kuongeza uwekezaji wa viwanda, ajira kwa wazawa, kuimarisha ujenzi wa bandari ikiwa ni pamoja na ujenzi wa reli itokayo Mtwara, Songea hadi Mbamba Bay ili kwa
Wapi pamekomaa na wapi pa kurekebishwa. Mara baada ya kuapishwa, nitaanzisha mahakama maalum ya majizi na mafisadi ili wafungwe haraka haraka. Mtwara hapa nataka niwaahidi, tutaimarisha bandari ya Mtwara.
Mgombea huyo amekamilisha ziara yake ya kampeni kwa kuongea na wakazi kupitia majimbo 10 yaliyoko mkoani Mtwara. Nikiripoti kutoka Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Channel 10.
Wanafunzi 31 wa kidato cha kwanza na 4 katika shule ya sekondari ya Geita Islamic wamerudishwa nyumbani baada ya kugoma kuingia darasani kwa kile kinachodaiwa kunyanyaswa na uongozi wa shule hiyo. Taarifa ya Valence Robert kutoka Geita inasomwa hapa studio. Naam, mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu ya habari, lakini tunaomba radhi kwa kukatika katika kwa picha hewani. Wanafunzi 31 wa kidato cha kwanza na cha 4 katika shule ya sekondari ya Geita Islamic wamerudishwa nyumbani baada ya kugoma kuingia darasani kwa kile kinachodaiwa kunyanyaswa na uongozi wa shule. Taarifa ya Valence Robert inasomwa hapa studio.
Channel 10 imeshuhudia wanafunzi hao wakiwa mtaani wakirandaranda na kudai kuwa hawana la kufanya, huku pia wakilalamikia kuwa hawana nauli ya kuwafikisha makwao. Wanafunzi hao wamelalamikia uongozi wa sekondari hiyo juu ya taratibu za uendeshaji wa shule, hususan tukio lililotokea Agosti 26 mwaka huu kwa wanafunzi wa kidato cha 4 aliyetajwa kwa jina la Fadhili Zuberi, ambaye inadaiwa aliumizwa baada ya kupigwa kichwani na mlinzi wa kampuni moja na kulazimika kulazwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando Mwanza.
Mwanafunzi mwenzetu kupata ajali baada ya kupigwa kwa amri ya headmaster, amepigwa mpaka sasa tunavyoongea sasa hivi yuko Bugando amelazwa, alafu inavyosemekana kwamba amevimba sehemu ya ndani ubongo wa kushoto. Sasa hatuelewi mpaka sasa hivi.
Wenzetu kuweza kupigwa pale shule, kuweza kupigwa na mlinzi kutokana na ruksa ambayo mlinzi alipewa na headmaster kwamba mwanafunzi akionekana anachota maji usiku saa 4 apigwe. Sasa sisi tulikuwa nia yetu sisi tulikuwa hatumtaki headmaster, tulikuwa tunaomba kwamba headmaster aweze kuondolewa katika ile shule ya Geita Islamic kutokana na kauli zake ambazo zilizokuwa mbaya.
Mkuu wa shule hiyo Daudi Odulu alipoulizwa juu ya madai wanafunzi alisema kuwa kiufupi yeye si msemaji kama anavyoeleza.
Kwa njia moja au nyingine, nadhani amesikiliza maelezo akaridhika na maelezo, na ndio maana watoto kwa utovu wa nidhamu ikabidi warudishwe. Hawajafukuzwa shule, wamerudishwa shule mpaka tarehe 15 mwezi wa 9.
Hata hivyo, msimamizi wa shule hiyo Shehe wa mkoa wa Geita Yusuf Kabaju amekiri kusimamishwa masomo kwa wanafunzi hao.
Kijana akaona maji yamemwishia, alikuwa na shida dharura, akatoka na mlinzi anamuona, akaenda akachota maji. Mlinzi akamfuata pale, wewe nani kakuruhusu kutoka? Wanazungumza, ina maana kama ni mtu alikuwa anataka kumpiga kwa bahati mbaya, ina maana angeona kwamba huyu mtu kachomoka, labda kuna mahali alikuwa anakutoroka. Kwa hiyo maana alimuona pale, akamfuata akamuuliza.
Shule hiyo imekuwa ikikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uhaba wa maji safi na salama, upungufu wa vyoo na madarasa pamoja na madawati, hali inayosababisha wanafunzi kuhoji uongozi juu ya ada yao wakidai walitarajia ingetatua baadhi ya changamoto hizo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.
Na mtazamaji, kumbuka taarifa yetu ya habari pia unaweza kuipata kupitia tovuti yetu ya channel10.co.tz. Wahandisi nchini wametakiwa kuendelea kuwa makini katika kazi zao ili kuimarisha sekta ya ujenzi hapa nchini, hususan katika ujenzi wa majengo makubwa na barabara yenye viwango vya juu. Victoria Robert anaarifu zaidi.
Akizungumza katika maadhimisho ya 13 ya siku ya wahandisi nchini, Katibu Mkuu Kiongozi wa Ombeni Sefue amesema sekta ya ujenzi ni muhimu kwa maendeleo ya nchi, hali inayopaswa wahandisi kutenda kazi zao kwa kuzingatia weledi.
Tunahitaji wahandisi wa kutosha wenye weledi wa kutosha wa kufanikisha utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 na kuifanya Tanzania iwe nchi ya kipato cha kati.
Na ili kufikia dira yetu ya maendeleo ni lazima tuwe na mkakati maalum wa kuongeza idadi ya wataalamu wa kati, maana yake technicians.
Maadhimisho hayo yameambatana na maonyesho ya vifaa vya ujenzi na Shirika la Viwango Tanzania TBS, ambao ni wadau muhimu wa sekta ya ujenzi.
Yule anayetumia hizo bidhaa katika ujenzi wa majenzi mbalimbali awe na uhakika kwamba zile bidhaa zina ubora unaotakiwa. Kwa hiyo sisi ni wadau wakubwa, ndio maana tuko hapa kuwaelimisha hawa wadau umuhimu wa kuzingatia viwango katika majenzi yao.
Hatusimami hapo, bado tuna ma projects nyingi sana. Kwa mfano, juzi tulifanya daraja ya Kigamboni, tumesupply generator huko. Kuna majengo mengi tumesha supply, ma shopping complex.
Challenge kubwa ambayo tulikuwa nayo sisi hapa ni kwamba Watanzania wenyewe hatujiamini kwamba tukizalisha kitu Tanzania kinaweza kikawa na ubora wa aina hiyo. Lakini sisi sasa tumevuka hiyo tatizo na tunataka kuwahamasisha Watanzania kwamba wajaribu kuangalia kwa undani zaidi, waje watembelee hata viwanda hivi waone wenyewe kwamba je, tunafanya kile ambacho tunakitekeleza.
Ni maadhimisho ya 13 ya siku ya wahandisi Tanzania, ambapo yamejumuisha wahandisi mbalimbali kutoka katika mikoa yote ya Tanzania bara. Nikiripoti kutoka hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.
Licha ya mapambano ya kuondosha uporaji na unyanyasaji katika kurithi na kumiliki ardhi hapa nchini, shuhuda zinazoonyesha jamii nyingi zimekuwa katika migogoro ya ardhi kutokana na sheria kutokuwa bayana katika kurithi na kumiliki ardhi. Taarifa ya Moses Masenga inafafanua zaidi.
Wakizungumza jijini Dar es Salaam katika semina iliyowakutanisha wadau mbalimbali pamoja na waathirika wa migogoro ya ardhi kutoka mikoa tofauti hapa nchini, wadau hao wamesema sheria nyingi zimekuwa kandamizi dhidi ya wananchi masikini, hatua ambayo inatoa nafasi kwa matajiri wasio waaminifu kupora ardhi za vijiji na kuwaacha wenyeji bila ya ardhi ya kuendesha shughuli zao za kilimo. Aidha, wameongeza kuwa uelewa mdogo kuhusu masuala ya ardhi, mfumo dume na jamii kutekeleza mila zinazobagua jinsia katika kurithi na kumiliki ardhi kumesababisha wanawake kuendelea kunyanyaswa.
Changamoto tunazokutana nazo ni nyingi. Kwanza, ukija kwenye upande wa mfumo dume, bado elimu haijawafikia walio wengi waweze kutambua mfumo dume na mwanamke anatambulika kama ni nani.
Kama kule kwetu sie Pemba kuna matatizo sana ya ardhi kulingana na kuwa na hatuna hati miliki za mashamba yetu.
Changamoto kubwa iliyopo kwamba sheria ndio zipo kwamba mwanamke na mwanaume wote wana haki ya kumiliki ardhi na pamoja na mali zingine, lakini kuna masuala mengine, mfano unakuta kama tamaduni zetu na mila ambazo hazimruhusu mwanamke kumiliki ardhi pamoja na rasilimali zingine zilizopo. Kwa hiyo tunakimbizana bado na mila. Kuna uelewa upande wa wanawake na wanaume kujua kwamba wana hiyo haki na wana hiyo nguvu.
Toka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini kutofumbia macho vitendo vya vurugu na uchochezi vinavyoashiria uvunjifu wa amani katika kipindi hiki cha kuelekea katika uchaguzi mkuu. Kisa Mwaipiana anaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa Baraza la Wazee Taifa wa Chadema Rodrick Lutembeka amesema inashangaza kuona baadhi ya vyama vya siasa vikitumika katika kupanga vurugu kwa kutumia makundi ya vijana wa kihuni kwa lengo la kuchafuana kisiasa, kwani hali hii inaweza kusababisha kutokea kwa chuki na machafuko. Aidha, Chadema wamekituhumu Chama cha Mapinduzi CCM kufanya matukio walioyaita ya uchochezi kwa kutuma kundi la vijana lililoandamana hadi makao makuu ya chama hicho hapo jana kwa madai ya kumtaka mgombea wa chama hicho Bwana Edward Lowassa kujibu tuhuma zilizotolewa dhidi yake na aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Dr. Wilbrod Slaa kuhusiana na swala la ufisadi.
Tunaomba wananchi wote tafadhali, kupitia vyombo vya habari na nyinyi waandishi wa habari, tuwape ushirikiano wa Tanzania wapenda amani wanapopata taarifa hizi za kuvuruga amani katika taifa letu, basi ziweze kuripotiwa kwenye vyombo husika.
Chama hicho kimewataka wananchi kushirikiana kwa pamoja kukomesha vitendo vya uchochezi vinavyoendelea kujitokeza sehemu mbalimbali nchini ili kudumisha amani iliyopo.
Ninapenda kweli kukemea kitendo ambacho kimetokea jana Kwenye ofisi zetu, Chama cha Mapinduzi ambacho kinafanya mambo ambayo tunaweza tukasema yamepitwa na wakati.
Tunaamini sisi vijana wa Chadema tuna nguvu, tuna uwezo wa kuipigania amani ya nchi hii.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.
Na katika kukamilisha sasa habari za kitaifa, tunaelezwa kuwa mgombea urais kupitia Chadema ambaye anaungwa mkono na vyama vinne vinavyounda Umoja wa Katiba wa Wananchi Ukawa, Edward Lowassa ameendelea kuchanja mbuga katika kampeni za urais, huku leo akitumia chopa. Amehutubia katika mikoa ya Rukwa na Katavi na kuahidi kuwa endapo atapata ridhaa ya kuwa rais wa awamu ya tano atamaliza tatizo sugu la migogoro ya ardhi na kushughulikia kikamilifu maoni ya kamati iliyoundwa baada ya Operation Tokomeza. Jamila Omari aliyepo kwenye msafara huo ana taarifa kamili.
Edward Lowassa akiwa na Kamanda Mbowe ambao walianza kampeni zao kwa kumaliza kusaka kura katika baadhi ya sehemu za mkoa wa Rukwa na kuendelea na zoezi hilo katika mkoa wa Katavi.
Amekuja Kikwete, mzee wa kufurahi na kucheka. Ndugu zangu wa Tanzania, chini ya utawala wangu mambo yatakuwa mazuri. Kikwete amecheka miaka 10. Ukiuliza askari wetu leo maisha yao hoi. Ukiuliza walimu wetu maisha yao hoi. Ukiuliza wana CCM wana Manyere maisha yao hoi. Ukiuliza wana Chadema wana Manyere maisha yao hoi. Ukiuliza wana Tanzania wengine wote maisha yao hoi. Nani ana raha katika nchi?
Kulifanyika mambo ya hovyo hapa, ikaundwa tume kuchunguza. Tume ikachunguza, ikaona watu wana hatia, wengine wamenyang'anywa ng'ombe zao, wengine wameumizwa, wamepigwa, na hata nasikia baadhi waliuawa, lakini bado wakaacha watu wengi sana. Jambo hili halifai. Serikali yangu ikiingia madarakani, nitachukua hatua mpya za kutazama upya taarifa ya Tokomeza.
Wakiwa Inyonga wilayani Mlele mkoani Katavi, Kamanda Mbowe anashindwa kuendelea kuhutubia kutokana na wakazi wa eneo hilo kutaka wasikilizwe kwanza kero zao, na hali ilikuwa kama hivi.
Na tulifanya zoezi la kuchangishana pesa sisi wenyewe tukafikisha takribani milioni 6. Jambo hilo lilishughulikiwa na kada wa CCM aliyepo katika wilaya hii kwetu Mlele, anaitwa Amos Kaega.
Amos, njoo bwana, njoo njoo njoo.
Kuna kina mama wamesema wanataka urudishiwe hela yao. Kuna kina mama wamesema iwe tufanye kama SACCOS. Yaani wao wanakopeshana wao wenyewe kupitia ile hela.
Na baadaye Kamanda Mbowe anahoji.
Wangapi wanasema kero hizi nimpelekee waziri mkuu mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Kayanza Mizengo Pinda? Hamna. Wangapi wanasema kero hizi nimkabidhi rais ajaye wa awamu ya 5 Mheshimiwa Edward Ngolai Lowassa?
Mpaka hapa mkutano wa mgombea urais kwa tiketi ya Chadema anayewakilisha Ukawa Edward Lowassa umefikia tamati, lakini mgombea huyu kesho ataelekea mkoani Kigoma. Kutoka hapa Mpanda, niite Jamila Omari.
Asante sana Jamila Omar kwa taarifa hiyo ambayo ndio inakamilisha habari za kitaifa. Mara baada ya muda mfupi ujao, habari za Afrika zitawajia.